بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بفكية قول المصنف رحمه الله تعالى قال: باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. صلى الله عليه وسلم. قال: فأما من قرأ القرآن للدنيا ولأبناء الدنيا فإن من أخلاقه أن يكون حافظا لحروف القرآن مضيعا لحدوده. باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لما أنهى المصنف رحمه الله تعالى الكلام على أخلاق حملة القرآن الذين حملوه ديانة وتقربا إلى الله تبارك وتعالى وطلبا لرضاه عز وجل، ثنى بذكر أخلاق من حمل القرآن لطلب الدنيا والرياء والسمعة ونحو ذلك. Alipomaliza المصنف رحمه الله kuzungumzia akhlaq za walioibeba Qur'an, wale ambao waliibeba Qur'an katika vifua vyao kwa ajili ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango unaofuata akataja akhlaq za walioibeba Qur'an lakini kwa ajili ya dunia, kwa sababu ya riaa, kujionyesha, kwa sababu ya sum'a, kutaka kusikika, na mfano wa sababu kama hizi ambazo huharibu ile amal anaoifanya Muislamu. ولم يحمله قربة لله جل وعلا لسوء نيته وخلل في قصده, na hakuibeba Qur'ani kuwa ajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nia mbovu aliyokuwa nayo na upungufu ulioko katika malengo yake. Fa inna haula'i lahum awsafun yatamayazuna biha, hawa wana sifa ambazo hujipambanua na wengine. وأشار رحمه الله تعالى كما تقدم أنه إنما ذكر هذه الأوصاف لتحذر وتتقى. Na alishiria mwandishi rahimahullah kama tulivyotangulia kutaja kuwa hizi sifa amezitaja ili tuzitahadhari, tujiepushe nazo sifa kama hizi. وذلك أن المسلم كما أنه مطلوب منه أن يعرف الخير وأوصافه ليلزمه، Fakadhalika matlubun minhu an ya'rifa ash-sharra wa awsafa ahli ash-sharri liyahdhara. Na hili ni jambo ambalo lafahamika kuwa kama vile Muislamu yampasa kwake yeye kuijua kheri na sifa za kheri ili alazimiane na kheri, kadhalika yampasa Muislamu aijue shari na ajue wasifu wa shari na watu wa shari ili atahadhari na kujiweka mbali na shari kama hiyo, kwa sababu asiyejua kupambanua baina ya kheri na shari ni sahali kuangukia katika shari bila yeye kujua kuweko ndani ya shari. Sasa hajui kama ni shari, atajitahadharisha vipi na kujiweka mbali vipi na kile ambacho asichokijua kuwa ni shari kwake yeye. ومن المفيد أيضا للمعلمين والمقرئين لكتاب الله جل وعلا أن يقفوا على هذه الأوصاف استصلاحا لأنفسهم أولا، وعملا على إصلاح من يقرؤونهم كتاب الله تعالى، ليفوزوا بالخيرية العظيمة والفضل الجزيل الذي تقدم ذكر شيء منه. Na pia katika kujua sifa hizi za hawa ambao hawakuihifadhi Qur'ani kwa ajili ya Allah, kuna faida kubwa kwa walimu wa Qur'an, wale wanaosomesha Qur'an. Watizame hizi sifa mwanzo, wajitengeneze nafsi zao, kisha wafanye bidii katika kuwatengeneza biidhnillahi taala wale wanaowasomesha kitabu cha Allah. Na hili ni jambo ambalo niliwatajia kuwa lina upungufu mkubwa sana katika sehemu za kuhifadhisha watoto Qur'an. Suala la akhlaq ya wale wanaobeba kitabu cha Allah. Unaweza kushangaa sana ukienda katika marakiz za tahfidh. Kwa ili wapate kufaulu na kujishindia ule ubora mkubwa ulioko katika kukisoma kitabu cha Allah na fadhila kubwa ambazo nyingi tulitangulia kuzitaja huko nyuma. Ikiwa kweli mtu ataka kujishindia, kuna hili jambo la kushikamana na zile sifa nzuri za wabebaji wa Qur'an na kujiepusha na sifa hizi mbovu. Na hawa pia ni wabebaji wa Qur'an katika vifua vyao. Wewe tizama kwa mfano katika musabakati zinazofanywa za Qur'an, Allahu musta'an, inaweza kuona mambo ya ajabu sana. Karibuni kulikuwa na musabaka nchi ya Indonesia wa kina mama, mtoto wa kike. Kuna mtoto wa kike akaja akiwa amevaa jilbab kamili na niqab vizuri kabisa, amejistiri. Kitu cha kwanza wale majaji watarajiwa kuwa nani? Ni walimu wa Qur'an, ni watu wajua Qur'an. Ameambiwa mwanzo toa hiyo niqab. Wallahi alazim, yule mtoto wa kike akasema siwezi kutoa. Sasa faida gani kusoma Qur'an kisha nisifuate? Kusema katika sheria za mashindano haya, ikiwa utakubali toa, ukubali toka. Mtoto wa kike akasimama akatoka, kenda zake. Hii ikawa ni zungumzo lilizungumzwa ulimwengu mzima. Mtoto wa kike atolewa kwenye shindano la Qur'ani kwa sababu amekataa kuvua niqab. Sasa sijui wale majaji tu wajaji vipi na sheria hii walioiweka. Ile ukweli yani. Ikiwa kuna jambo la kusikitisha, na hii ni mustawa duali, sijaona mi jambo la kusikitisha kwa mfano kama hili katika asri ambayo wanawake wapigwa vita katika kujistiri Na kufaru. Hapa apigwa vita na qurra wa Qur'an. Na qurra ايش من qurra hawa wasomaji Qur'an kwenye mahabari. Mtoto wa kike atolewa kwenye musabaka kwa sababu ya kujistiri. Sheria ni kutojistiri. Sheria ya kusoma Qur'an kutojistiri. Kuna kazi kubwa. Kuna kazi kubwa. Tuweke wazi kidogo, tuseme sisi hapa katika haswa katika sehemu yetu hii ya pwani ya Kenya, ukianza kutoka nje ya Mtwapa Mombasa, utoke Mtwapa uende hivi, utakumbana masha Allah na marakiz nyingi sana za tahfidh al-Quran njiani, alhamdulillah, kutoka zamani na kila siku zazidi. Lakini hebu fanya ziara katika hizi marakiz, kisha uulize kwenye markaz moja kwasomeshwa kitabu gani cha akhlaq za wabebaji wa Qur'an. Sijui, labda mimi nina upungufu, sijui, Allahu a'lam, siwezi kutoa hukumu kwa watu wote am, lakini utaliona hili kuwa lina upungufu mkubwa sana. Mimi najua markaz ambayo walimu wa Qur'an, yule msimamizi kwa akh mmoja sahibi yangu sana, wale walimu ajaribu kuwafundisha, sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa wale walimu, ajaribu kuwafundisha pia kumsomesha kitabu mwalimu wa Qur'an mpaka aambiwe kusoma kitabu hiki utapata pesa fulani, ndio akubali kukaa chini kusoma. At-Tibyan fi adabi hamalat al-Quran, fi kamskosea cha Imam an-Nawawi, ukisoma uongezewa mshahara kiasi fulani, ndio akakubali kusoma. Hao walimu, wallahi alazim, maneno mimi nazungumza mambo nishayaona na macho hivi na nilikuwepo, bila hivyo wasome. Sasa ikiwa mwalimu yuko hivi, kaifa yastaqimu dhill wal'udu a'waju, hivi watarajia kivuli kinyooke wakati kigongo ulichokiweka kwenye jua kimepinda? Kivuli chake kitanyoka vipi? Al-Imam Al-Ajurri hapa atazungumzia sifa za ajabu sana za watu ambao wamehifadhi Qur'an, na wallahi ukizisoma utaziona kwa macho yako, kwa kweli hii nishaiona, hii fulani nishamuona na sifa kama hii, labda pengine kwa ndugu zako, watu wa karibu yako utaona. فقول المصنف رحمه الله لا يريد به الله عز وجل تنبيه لوجوب الاعتناء بإصلاح النية. Hapa jambo la kwanza kabisa, na hili latakana sana likaririwe kwa watoto wanaohifadhishwa Qur'an, kutengeneza nia. Na ndio ukaona musannafat za ulama, hadithi ya kwanza wanaoanza nao mara nyingi ni innamal a'malu binniyat. Sababu kitu cha kwanza atakikana mtu atengeneze nia yake. Fa inna an-niyata idha ikhtallat ikhtalla ma'aha al-amal, nia ikiharibika amali yote ishaharibika. Wa idha sahhat sahha ma'aha al-amal, na nia ikitengenezeka ikawa sahih biidhnillah, amali yote itakuwa sahih. فالعمل القليل مع نية صالحة خير من العمل الكثير مع نية فاسدة. Amali chache pamoja na nia nzuri ni kheri na ni bora kuliko amali nyingi lakini nia mbovu, si lillah. Fanniyatu as-saliha tubariku al-qalil wan-niyatu al-fasida tufsidu al-kathir. Nia ikiwa ni nzuri italeta baraka katika kichache, na nia ikiwa fisidifu mbovu, hata kikiwa kingi kitaharibika. ولهذا كان من أهم ما يتوجب على طالب العلم والمقبل على كتاب الله عز وجل أن يعمل على إصلاح نيته. Sababu kitu cha kwanza kabisa Ambacho atakikana mtu apigane sana na nafsi yake kukitengeneza, kilichowajibu zaidi ni kupigana nia yake, nia yake aitengeneze. Na ndio maana watu huuliza mara nyingine, ni wangapi wanaotakharaj leo hafadhatu kitabillah kila mwaka? Vijana wangapi hifadhi Qur'an? Lakini hivi muona athari gani kubwa katika mujtamaa? Kweli hebu tujiulize. Kwa mfano hata katika hili swali mara nyingi laulizwa kule Jamia Islamia Madina, kuwa kila nchi kuna vijana huchukuliwa wakaenda wakasoma kisha wakarudi kwao. Wale walivyoiweka ile jamia ni kuwa iwe ni masdar ya watu kutafuta ilmu kwenda kuifikisha kule walikotoka. Ndio malengo yao ilikuwa dunia nzima watu waje wasome waende wakafikisha ilmu. Hivi ni wangapi katika wale wanaotakharaj wakirudi kwao huwanufaisha wenzao? Wangapi? Lau kama ingelikuwa kila mwaka kutoka wanafunzi watano tu, mfano katika 100 watano tu, wakirudi kwao washika misikiti wakasomesha darasa wakasomesha watu, hivi muona huu mujtamaa ungelikuwa vipi? Ungelibadilika biidhnillah, ile mabadiliko ingeonekana. Lakini yawezekana mwaka fulani wale wanafunzi wote waliotoka kule hata mmoja asisimamishe da'wa yoyote kubwa. Amefungua wholesale wauza mitele au za tomato mkebe au za kitu ambacho taami aweza kufanya akiwa mwaminifu. Talib ilm, yani miaka yote ameipoteza bure tu bilashi, akirudi hatumii chochote katika ilmu yake katika kuwanufaisha umma. Wallahi alazima, mambo yako. Na wao pia hujiuliza, washangaa kuendelea nini? Yatosheleza kwa watu si wengi tu, hata watu 20 kwa mfano ambao wana ikhlas kisawa sawa, kila mmoja akapelekwa sehemu katika nchi ile nchi biidhnillahi taala ikaanza kuonekana mabadiliko. Kwani mujaddidun ni wangapi katika kila asr? Utapata mujaddid ni mtu mmoja. Zungumza katika asri al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, utakuta kuwa akumbukwa al-mujaddid al-Imam Ahmad Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Mfano Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Hatuzungumzii wanafunzi wake, tuzungumzia yule mtu ambaye ameonekana yule pale mmoja tu, na umma ukafaidika mpaka leo. Kwa nini? Yataka ikhlas. Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi katika nchi ya Yemen, yale mabadiliko ambayo Allah ameyaleta katika ile nchi kwa kupitia huyu mwanawachuoni haijatokea hata katika zama za Imam San'ani na Imam Shaukani, ulama wakubwa wakati ule. Leo ukienda katika kila kijiji, sizungumzii mji, kijiji cha Yemen, utakuta kuna mwanafunzi wa Sheikh Muqbil yuko kule afanya da'wa huko. Nenda tu utaona. Ukienda ziara Yemen, ukifika mahali uliza hapa kuna mwanafunzi wa Sheikh Muqbil, utaonyeshwa yule pale, yule pale, kila mji. Huyo mtu mmoja sema takharaj jamia, akarudi kwa Yemen akafanya da'wa. Kwa hivyo nia ikiwa ni safi kwa kile kichache Allah atakitia baraka, na nia ikiwa mbovu, hata ukapewa imkaniyat na kila uwezo wewe wa kidunia, huwezi kufanya chochote. Hivi kazi aliyofanya Sheikh Al-Albani, hata ukapewa uchumi wa nchi nzima waweza kufanya ile kazi aliyofanya Sheikh Al-Albani kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi tataajab, mtu peke yake amekaa chini afanya kazi yote ile. Mutasema nafanya ghulu, lakini haya umezungumza maulama. Yani saa hivi tunavyoishi, saa hii asri, ichukuliwe ilmu alhadith katika vifua vya wale mnaowanyoshea vidole kwa hao wana ilmu alhadith wote duniani leo. Sifanye ghulu, wallahi, maneno zungumzwa na maulama ambao wameketi na Sheikh Al-Albani, kisha ikakusanywa ukaambiwa hii ilmu yote ya hadithi nani ambaye mtu mmoja anayo? Sheikh Al-Albani aweza kuwa na zaidi ya hiyo, mpaka aweza kushtuka huyu mtu aliishi asri hii. Usisikie sahaha al-Albani katika mimbar ya Masjid an-Nabawi na mimbar ya Al-Masjid al-Haram Wasikia kwamba sahaha al-Albani, ukafikiria ni mtu alikuwa uza papa tu, kwa piga piga vichochoro huko, alafu wallah. Lakini jamani, nia nahsibuhum wallahu hasibuhum, walikuwa na ikhlas, ndio wakafikia pale walipofikia. Ikhlas ndio yamfanya leo tumsoma al-Imam al-Ajurri rahimahullah. Karne ngapi baina sisi na al-Imam al-Ajurri? Karne ngapi zimepita? Na leo tumzungumza hapa katika vikao vyetu kwa sababu ya ikhlas walikuwa nayo. Wa an yaqsida biqira'atihi al-Qur'an wastidhkarihi lahu التقرب إلى الله جل وعلا وطلب مرضاته سبحانه وتعالى. Kwa yule anayesoma kitabu cha Allah afanye bidii malengo yake katika kusoma kwake aikumbuke nia, iwe nia yake ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakibadilisha nia biidhnillahi ta'ala, mujtama utabadilika. Leo akitoka hafadha 10, tuamini kwa uwezo wa Allah kila mmoja atatoa 10, na wale 10 waliotoa kila mmoja atatoa 10. Itakuwa ni kama watu wazaana katika kusomeshana Qur'an. La sivyo basi Qur'ani zitahifadhiwa sana. Wewe nenda katika musabaka hapa uulize wangapi wamehifadhi Qur'ani, ile mikono itakayoonyeshwa juu pale. Hata wengine hawashiriki pale, wamekuja tu kuangalia, wengi. Lakini wangapi katika nyinyi wamejitolea katika misikiti yao, katika mitaa wanaoishi, wasomesha hata kama watoto watano tu? Hapo ndio utaona vituko, hapo utaona vituko. Kwa sababu gani? Tufundisheni watoto wetu mwanzo kutengeneza nini? Nia. Babu akhlaqi man qaraa alqur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla. Hii ni katika kueleza huu mlango biidhnillah ta'ala. Hizo akhlaq ambazo tutatakikana tujiepushe nazo tutaanza kuzitaja katika vikao vitakavyokuja insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.